Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Karibu sana kwenye kidimba ndani ya Dar Town TV, na unaweza ukasema kwamba Elie Mpanzu rasmi ameanza kupasha misuli moto kunako klabu ya Simba, winga wa hali zaidi kutoka AS Vita ambaye alisajiliwa na klabu ya Simba kwa kuchelewa sana. Rasmi wiki iliyopita alianza kuichezea Simba kwa kuvaa jezi ya Simba kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba na KMC. Inadaiwa mchezo wa kurushwa live, lakini Elie Mpanzu aliwasha moto mkubwa sana. Hii ikapelekea badala ya mechi kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids kufanya kikao binafsi na Elie Mpanzu kumuuliza eneo gani unaweza ukacheza kwa kuenjoy zaidi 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 zaidi. Elie Mpanzu anadaiwa amemwambia kwamba kocha wa Simba anaenjoy sana kama atacheza kunako winga ya kulia, na so far so good. Mashabiki wa Simba unaweza kusema wamepigilia msumari wa moto, wamedai kwamba jezi ya Elie Mpanzu ibadilishwe haraka sana. Inafahamika kabisa Elie Mpanzu amezoea kuvaa jezi namba 7 na jezi namba 7 inavaliwa na Joshua Mutale. Kwa kupitia mechi ya Simba na KMC ya kirafiki, Elie Mpanzu alionekana amevaa jezi namba 34. Vilipigwa vibao kata vingi sana. Wenyewe wanasema kwamba wanaendelea kutengeneza timu Simba ambayo itakipiga tarehe 28 mechi yake ya kombe la shirikisho barani Afrika, au sio bana, dhidi ya Bravos ya kutoka kule Angola. Inapiga hesabu kali Simba kuelekea mchezo huo, na ili kuonekana kwamba wako serious na hiyo game. Simba wameiomba bodi ya ligi kucheza at least mchezo mmoja wa ligi kuu, na bodi ya ligi imeshawapitishia mchezo utakaoweza kuchezwa ni mchezo dhidi ya Pamba Jiji katika jiji la Mwanza, na mchezo utakaopigwa tarehe 26 ambayo itakuwa ni siku 6 mbele kuelekea mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos. Simba ambayo inapiga hesabu kali ikiwezekanika kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na kurejesha utawala wao ambao umepotea kwa siku za karibuni. So far so good. Kocha mkuu wa klabu ya Simba pia ameiambia Dar Town TV kwamba ni wazi Simba itaenda na kufanya usajili matata sana barani Afrika, hii yote kuongeza kasi na makali ya klabu yake. Mmoja wa wadau wa Simba alidokezea Dar Town TV akidai kwamba Simba wataenda kusajili kiungo mwingine namba 10, na tetesi zipo pia huenda Saido Ntibazonkiza akarejea kunako klabu ya Simba. Inadaiwa Fadlu Davids ameangalia klipu za Saido, anasema tulikuwa tunahitaji pia teni ya namna hii kwa maana ya namba 10. So far so good. Kuna kelele za Pacome Zouzoua, Faisal na Elie Mpanzu ndo kama hivyo. Ladies and gentlemen, Dar es Salaam ni patamu sana, na hii hapa ni Dar Town TV. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV na unataka kupata habari za entertainment na michezo, make sure una subscribe ili kuendelea kukaa karibu na familia pana.